الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة يهتز لأجلها قلب المؤمن خوفا وجلالا وهيبة من الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا إخوة المؤمنين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله والعمل بما فيه رضاه، فاتقوا الله وراقبوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه، واذكروه ولا تنسوه، واشكروه ولا تكفروه. أما بعد، أيها الإخوة الأكارم، كما تعرفون أننا في شهر مبارك وهو شهر رمضان، شهر الذي أنزل فيه القرآن. وقد أذن رسول الله صلى الله عليه وسلم بالإكثار في العبادة في العشر الأواخر من شهر رمضان. Ndugu zangu wa Kiislamu, kama tunavyojua tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na vile vile Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza sana kufanya ibada kwa wingi katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Imepokelewa kutoka kwa Bi Aisha radhiallahu anha kwamba amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, au alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anakithirisha sana kufanya ibada katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, Ndio akasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yajtahidu fi Ramadhani ma la yajtahidu fi ghairihi, alikuwa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam anajitahidi sana kufanya ibada katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuliko miezi iliyobakia. Wayajtahidu fil ashri al-awakhir min Ramadhani ma la yajtahidu fi ghairiha, na vile vile mtume alikuwa akijitahidi sana kufanya ibada katika kumi la mwisho la Ramadhani kuliko makumi au masiku 20 yaliyotangulia. Ndugu yangu wa Kiislamu, tuelewe kwamba hili kumi la mwisho tunaloingia ni kumi lililokuwa bora zaidi katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa kila yule ambaye alipoteza siku 20 hizi bila ya manufaa yoyote, basi huu ndio wakati wake wa kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha ka'ardi as-samai wal ard u'iddat lilladhina amanu billahi wa rusulihi. Kimbilieni kutafuta msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na muelewe kwamba ukiupata msamaha utaandaliwa pepo ambayo ukubwa wake ni upana wa mbingu pamoja na ardhi, na pepo hii imeandaliwa mahsusi kwa wale waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, katika kumi hili kuna mambo mengi ambayo tunayapata, na vile vile yule anayerudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu anamsamehe kwa haraka sana. Na tusisahau kwamba pale tunapofanya ibada katika kumi hili, hususan watu wanapoamka usiku, basi tunatakiwa tusisahau na familia zetu, tusiwasahau watu wetu wa karibu, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini okoweni nafsi zenu pamoja na watu wenu wa karibu na moto. Kwa hiyo isijefika wakati mtu anaamka yeye tu usiku anafanya ibada zilokuwa njema, lakini anamwacha mkewe amelala kitandani, anawacha wanawe wamelala kitandani, wafanyakazi anawacha wao bado wamelala. Basi jambo hili litakuwa halipendezi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yeye anawaamsha wake zake, anawaamsha watu wake wa karibu ili wafanye ibada katika kumi hili la mwisho. Na vile vile anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha aiqadha ar-rajulu ahlahu, pindi mume atakapomwamsha mkewe, fasallaya rak'ataini, na wakasali raka mbili, kutiba minadh-dhakirina wadh-dhakirat, basi wataandikwa katika watu ambao wamekumbukwa siku ya Kiyama. Yani endapo utasimama wewe pamoja na mke au pamoja na jamaa zako wa karibu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuandikieni miongoni mwa watu ambao watakumbukwa siku ya Kiyama kuingia peponi. Ndugu yangu wa Kiislamu, turejee kwa Mwenyezi Mungu kwa sana, na wale ambao wamefanya makosa mengi basi waelewe kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaghfiru dhunuba jamia, anasamehe madhambi yote. Imepokelewa kwamba Nabiyullahi Musa alayhi salam lamma kharaja wa maahu 70,000, pindi alipotoka na alikuwa ana watu 70,000, waqad muni'a anhumul matar wal ghaib, na hakika hawa walikuwa wamezuiliwa mvua. Yani Nabii Musa ilikuwa katika mji wake hakuna mvua, haiji mvua. Kwa hiyo Nabii Allahi Musa akatoka yeye na watu wake wakenda kuomba dua, lakini almataru lam tumtar, lakini ile mvua haikuteremka. Kila wanavyoomba dua basi ile mvua haiteremki. Faqala Allahu li Musa, basi Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, ya Musa, ewe Musa, lam tumtaru bisababin rajulin asi, hiyo mvua haikuteremka kwa Kwa sababu ya mtu ambaye amemuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kati ya nyie ambao mnaomba dua, yupo mmoja wenu ameniasi mimi. Huyu ndiye aliyesababisha kwamba mpaka sasa hivi hiyo mvua isitoke, yani isinyeshe. Sasa angalia, kama Nabii Allah Musa anaomba dua na yupo mtu mmoja tu ambaye ameasi, mvua haishi. Vipi mimi na wewe tunaomba dua baada ya kuibiwa kitu, eti Mwenyezi Mungu mjalie mtu fulani awe hivi, wakati mimi na wewe tuna madhambi mengi? Haitokubaliwa dua. Kwa hiyo ili dua ikubaliwe, maana yake lazima mtu asiwe anamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Nabii Allah Musa, mwambie yule ambaye amemuasi basi atoke ili nipate niteremshe mvua. Faqala Musa, basi Musa akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ana dhaifun, hakika mimi ni mnyonge. Kaifa yablughu sauti, vipi itafika sauti yangu kwa watu wote wa 70,000? Nitatangaza vipi mimi mpaka wasikie hili tangazo kwamba aliyefanya makosa atoke ili teremke mvua? Faqala Allah, basi Mwenyezi Mungu akasema, alaika binnidai wa alaina bilbalagh, wajibu wako wewe uite tu, wajibu wako wewe useme tu, na sisi hiyo sauti ndiyo tutaifikisha kwa hao watu wote 70,000. Faqama Musa, basi Nabii Allah Musa akasimama. Faqal, man ya'lamu annahu qad asa Allahu rabbah, yule yoyote ambaye anamjua amemuasi Mwenyezi Mungu mtukufu, falyalam annana muni'na al-matar wal-ghaisu bisababin hadha rajulin asi, basi aelewe kwamba sisi hatujapewa mvua, hainyeshi mvua kwa sababu ya huyu kijana aliyeasi. Falyakhruj min bainina, basi naomba atoke baina yetu, ajidhihirishe baina yetu, atoke angalau tuombe dua iteremshwe ile mvua. Basi baada ya hapo yule kijana ambaye amemuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ameshajielewa kwamba annahu huwa almaqsud, kwamba yeye ndiyo aliyekusudiwa. Lakinahu khajila an yakhruj, lakini alikuwa anaona aibu, anaona haya kutoka mbele za watu. Faqala Allahu li Musa, basi Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, qad asani 40 sana, hakika huyu kijana ameniasi mimi miaka 40, miaka 40 ameniasi. Lakini al-yawm khajila an yakhruj, lakini leo anaona haya kwamba yeye kutoka mbele za watu. Yani amemuasi Mwenyezi Mungu miaka 40, lakini leo anaona haya kutoka mbele za watu. Atafanya nini? Fasara yanzuru yamnatan wa yasratan, akawa anaangalia kushotoni kwake na kuliani kwake, nini afanye? Fawadaa ra'sahu ala thawbihi, basi tunaambiwa akaweka kichwa chake katika nguo hali ya kuwa ameelekea chini, akawa anasema ya Allah qad tubtu al'an qad udtu ilaik ighfar dhunubi, ewe Mwenyezi Mungu nimerudia kwako wewe, ewe Mola wangu nisamehe hizi dhambi zangu, ninaelewa kwamba mimi ndiyo nilokusudiwa, basi naomba unisamehe. Wakati anaendelea zile dua, wakati anaendelea kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama anha hadha al-abdu, hakumaliza huyu kijana hatta anzala Allahu al-ghaib, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha mvua moja kwa moja. Baada ya kuteremka, badala ya kuteremka ile mvua, basi akashangaa sana Nabii Allah Musa. Faqal, basi akasema Nabii Musa, hivi umeteremsha mvua hali ya kuwa huyu kijana bado hajatoka baina yetu? Qad tumtir walam yakhruj hadha rajulun as, hakika tumepewa mvua hali ya kuwa sisi bado yule kijana aliyeasi hajateremka. Mwenyezi Mungu akamwambia laqad tab, hakika ameshatubu. Laqad aada ilayya, amenirudia kwangu mimi. Kwa hiyo haina haja, mazala amenirudia, basi lazima mimi niteremshe mvua. Akasema Nabii Allah Musa, arini iya, nioneshe basi nani yule ambaye amekuasi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema laqad satartuhu 40 aman wa huwa ya'sini aafdahu al'ana amama a'yuni nnas wa qad tab, hakika mimi nilimstiri miaka 40 hali ya kuwa mimi ananiasi. Je, leo nimfedheheshe mbele za watu hali ya kuwa ameshatubia? Hivi inaingia akilini miaka 40 ananiasi, Mimi nilikuwa na mstiri, leo ameshatubia nimfedheheshe mbele za watu, hili jambo halitowezekana. Hapa tunapata kuona kwamba yule kijana baada ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu alikubali ile toba yake. Na hapo tuelewe kwamba huyu kijana ametubia katika masiku ambayo sio katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vipi mimi na wewe ambao tumefanya madhambi na tumepata bahati ya kufika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ewe ndugu yangu wa Kiislamu, ya tarika sala, ewe ambaye ulikuwa unaacha sala, ya akila riba, ewe ulikuwa unakula riba, elewa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasamehe madhambi yalokuwa wote. Rudi ila Allah, rudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walau balagha dhunubi kal afaq, japo kama madhambi yawe makubwa kiasi gani, japo kama madhambi uliyofanya yanajaa dunia nzima, elewa kwamba ukirudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu anakusamehe. Ndugu yangu wa Kiislamu, kumi hili inatakiwa turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili Mwenyezi Mungu apate kutusamehe. Nafani Allah wa iyyakum bihadhi kitabi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, amma ba'd. Ndugu yangu wa Kiislamu, tuelewe kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameturuzuku katika kumi la mwisho kwamba ndani yake kuna Lailatul Qadr. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha Suratul Qadr akatwambia, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, hakika sisi tumeiteremsha hiyo Qur'ani katika usiku wenye cheo. Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, hakika usiku wenye cheo ni bora kuliko miezi 1000. Yani ukipata usiku mmoja wa Lailatul Qadri ni sawasawa umepata miezi 1000. Maswahaba radhiallahu anhu walimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamuuliza, hivi Mtume, wenzetu zama zilizopita walikuwa wanaishi miaka 1000, miaka 800, hali ya kuwa wanafanya ibada, wanajikaribisha, wanajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi sisi umetuambia kwamba umma wako mtu ataishi sana miaka 60 70, vipi sisi tutafanya ibada kwa wingi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia maswahaba zake, Mwenyezi Mungu ametujalia sisi usiku mmoja ambao una cheo, atakayeudiriki usiku huu mmoja basi itakuwa amepata miezi 1000 ambayo ni sawasawa na miaka 83. Kwa hiyo endapo wewe utaudiriki usiku mmoja wa Lailatul Qadri, ni sawasawa umeishi miaka 83 katika ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa niambie wewe uliyefunga Ramadhani 10 na ukapata Lailatul Qadri 10, maana yake ni sawasawa umeishi miaka 830 katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake ni fadhila nyingi sana kuliko wale waliotangulia. Wale waliotangulia ilikuwa wao wanafanya ibada kwa kila siku mpaka itimie miaka mfano 850. Lakini wewe ukifanya ibada usiku mmoja unaandikiwa umefanya ibada ndani ya miaka 83. Kwa hiyo inatuwajibikia tukithirishe sana au tujitahidi sana katika kutafuta hii Lailatul Qadr. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba Lailatul Qadr inapatikana fil witri al-ashiri min akhir Ramadhan, yani inapatikana katika masiku 10 ya mwisho, lakini katika siku za witri. Maana yake inapatikana katika zile siku ambazo ni witri, mwezi 21, 23, 25, 27, 29. Siku hizi ndio tunaambiwa ndani yake kuna Lailatul Qadr. Kwa hiyo ndugu yangu wa Kiislamu, inatuwajibikia tujitahidi sana. Tukianza leo, manake usiku wa leo ndio tunaingia mwezi 21, manake mtu atilie umuhimu yeye pamoja na familia yake. Na vile vile tuelewe kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana ya'takifu min al-ashr al-awakhir min Ramadhan, Mtume alikuwa akikaa itikafu katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hiyo yule ambaye atapata wasa basi anatakiwa akae itikafu ili aendelee kufanya ibada kwa wingi. Na vile vile Bi Aisha radhiallahu anha alimuuliza Mtume, ya Rasulullah, inaniwajibikia nini mimi pale ninapoidiriki Lailatul Qadri? Nini au dua gani niombe mimi ninapoidiriki Lailatul Qadri? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kuli, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Bi Aisha, sema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Yani dua hii tu inatosheleza kwa yule ambaye ataidiriki Lailatul Qadri bila ya kuomba dua nyingine. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni, hakika wewe Mola wangu wewe ni msamehevu na ni mkarimu, basi nakuomba na mimi unisamehe. Na vile vile tunaambiwa yoyote atakayediriki Lailatul Qadri imanan wa ihtisaban, akawa ameidiriki kwa kuamini na kwa kutarajia malipo kwa Mwenyezi Mungu, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, basi atasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Ndugu yangu wa Kiislamu, tusifanyie mchezo katika bahati ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia mimi na wewe. Watu wengi walikuwa wanatamani wafike katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Wengi walikuwa wanatamani wafike katika makumi ya mwisho, lakini wapi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewachukua. Mimi na wewe tujiulize, tutafika mwakani ili tuidiriki tena Ramadhani? Kama utakuwa huna uhakika wa kufika, basi fanya ibada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili apate kusamehe. Hadha wa sallu wa sallimu ala imamil mursalin wa qaidil ghurril muajjalin, faqad amarakum Allah ta'ala bis salatu was salam alayhi fi muhkam kitabihi haythu qala azza qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن سائر الصحابة أجمعين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم انزل علينا من بركات السماء وأفض لنا من خيرات الأرض وبارك لنا في ثمارنا وزروعنا يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله الجليل الكريم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم.